Ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. I'm your host, Catherine. So, ladies and gentlemen, wale ambao wamehusika na kifo ya Jane Mwende Mwanzia wameweza kushikwa na ndio hawa wanawake wenye unawaona hapa kwa screen. Na huyu mwenye amevalia blue inasemekana yeye ndio main suspect ambaye anaitwa Evelyn Wanza Katumbu. Evelyn Wanza Katumbu. Alafu huyu mwingine mwenye amevalia kofia anaitwa Faith Ndemba Chalo. Anaitwa Faith Ndemba Chalo. Na guys, wacheni niwaambie. Hapa in this land of living, life is very short, and again what I can say, you never know what will happen, so please, saa zingine ni vizuri kukuwa na second thought. It is very unfortunate umeenda ukaua mtu na maybe haukuwa unajua kama huyo mtu itakuletea hiyo hasara. Juu guys, wacheni niwaambie, hata kama mwanaume, kama ni mwanaume, kama mimi, kama ni mwanaume wangu ameenda kudate my side chick, mimi kama go to wife sina haki yeyote ya kuua mtu, kwa sababu ni haki yangu maybe niombee bwanangu abadilike ama niongeleshe bwanangu. Kama kweli nitamuongelesha bwanangu alafu akatae, nitakanyanga kubwa kubwa. I will run away from that marriage. Ona sasa vile wamejiletea shida kubwa, kwa sababu mimi najua mshahara wa dhambi, ukiua na panga utauliwa na upanga. This is Evelyn Wanza Katumbu, the main suspect mwenye amehusika na kifo ya Jane Mwanzia. Unaenda kutoa mtu uhai aje? Hauna haki kabisa. Guys, tuongeleshane kwa comment section. Yes, I understand the pain of Evelyn Wanza. I understand the pain as ya goat wife. Lakini ni either wataozea jela ama watatoka na bond. Listen, chochote ambacho utafanya under this planet, kile ambacho utapanda, huwezi panda mahindi na utake kuvuna maharagwe. Utapanda amani aje uvune matusi. There is no way. There is no way utapanda sukuma alafu utake kuvuna mihogo. My friend, be learning from what has been happening in our country and you will be in the right side. Na nyinyi wanaume, you have to style up. Mtu kama huyu ukiangalia Evelyn Wanza, ndio huyu mwenye amevaa hii toja ya blue, hana matako, lakini ukiangalia marehemu ako na matako. Kama kweli nyinyi wanaume, before you uanze kukatia mtu, jiite kama mkutano, jiulize, mimi ni type gani ya mwanamke nataka kuoa? Nataka kuoa mwanamke mwenye hana matako, nataka kuoa mwanamke mwenye matako, nataka kuoa mchocolate, nataka kuoa black beauty. Na yani jiite kama mkutano, jiite kama mkutano kwanza, my people. Wanaume mumeniangusha kabisa. In fact, huyu mwanaume ndio anafaa kudiliwa na yeye. Huyu mwanaume ndio mwenye makosa. Kuna wenye wanasema, oh, I should leave this ati hakuna vile chick.
Side chick ataenda kuchukua bwana wa wenyewe. Ni wapi ameandikwa bwana wa wenyewe? Mwanaume ni wako saa yenye uko na yeye kwa nyumba. Akishatoka nje ni hivyo. And this is why I will always salute single ladies. Wanaume, you need to style up. Ona sasa, kama sio huyu mwanaume, Jane Mwende Mwanzia angekuwa ameuliwa. Angekuwa ameuliwa na kina Evelyn Wanza. Ebu niambieni what Jane Mwende Mwanzia went through mpaka akajipata kwa pit latrine. Maybe hata aliwaomba akawaambia sitawahi rudia tena, sijui nisameheni. Lakini the goat wife na huyo mwingine, they were bitter. They were bitter, maybe they were tired because this lady has been dating that homo husband, they, you know, those kind of stuffs. Mimi hata nikikupata na bwanangu, huna makosa kabisa. Bwanangu ndiye ako na makosa. Hawa wanaume huwa wanadanganya, oh sijaoa, niko single, bibi yangu alikufa, oh sijui nini, niko na watoto, lakini bibi alienda kuolewa na bibi yako kwa ile ile nyumba. Afadhali guys, my team strong, Kenyans in Gulf countries, afadhali mkae single, afadhali muendelee tu na kuenjoy maisha huko Uarabuni. Afadhali kupewa stress na Mwarabu kuliko mwanaume. I've seen these people. I've been in a relationship for once. Mwanaume anakuja asubuhi, anaenda kulewa, anakuja asubuhi. Mimi sitaki stress. Nimeona rafiki yangu, bwanake anakuja, anasahau kutoa receipt za lodging kwa mfuko. Bibi anaziona. Nimeona mwanamke analia kwa sababu amepata used condom kwa pocket akifua manguo za bwanake. Nonsense. And then you are here calling me, oh my baby. Oh, how can, hey, Jesus. Mwanaume ni wako wakati ambao uko na yeye hapo kwa kitanda, akikuuliza unasikia aje, mimi nakuanga mtamu, sijui nini, hapo iko aje. Hey, hujui kama akimaliza hapo hapo anaenda kutafuta ule wa matako kubwa, anaenda kutafuta ule mchocolate, anaenda kutafuta sijui ule mrefu, anaenda sijui kutafuta ule mwenye amesimamisha matiti. Upo. Wacheni niwapashe, hii ni ukweli. Na ndio maana unaona watu wengine wenye pesa, eh? Wenye pesa hawaolewi. Angalia Betty Kyallo, my favorite Kamba. Hey, I love Betty Kyallo so much. Angalia Lilian Muli, mashallah. Let's talk about Madam Boss, the one and the only Akothee. Akothee anaweza oa hii mwaka na hiyo mwaka ingine ya divorce. Pesa mtu wangu. Onyesha mwanaume uko na pesa zako. Enda uchukue nyumba ya one bedroom, two bedroom, enda uchukue apartment, uchukue nini ukae hapo. Ukiwa na pesa nunua nyumba pale Kilimani, nunua nyumba pale ni Milimani, nunua nyumba pale Kilelewesha. Kaa hapo, kaa hapo my friend. Kukua in a marriage guys, ni kujipeleka sijui unajitupa kwa shimo yenye hutawahi jitoa. Unaenda hapo mwanaume anakutumia sijui nini, anakuzalisha, ana kila saa anataka tua tua tua. Fuck. Alafu the same mwanaume atosheki na wewe, anaenda kulala nje, anakuja asubuhi kama amelewa. Mwanaume mwenye, mimi nimeona wanawake wenye wanachapwa mpaka kwa ndoa. Mi nilikuwa nakaa South B kitambo my friend, kuna neighbor wetu alikuwa anachapwa, alikuwa ameolewa na Mkisii. Na vile alikuwa mrembo, alikuwa anachapwa na alikuwa mweupe. Sasa akichapwa unajua kama ni jicho, anaamka kama amefura, ako na ile inakaa ni kama blood clot. Hey, my friend, run away. Jifunzeni ku run away from a toxic relationship. Hujaacha kama umeua mamako.
Kwenu nyumbani will be always nyumbani. Nyumbani ni nyumbani mama, hata kama kuko hivi ni nyumbani, siwezi kusahau nilikotoka, ndiyo maana nimerudi nikuone. Nyumbani ni nyumbani mama, hata kama kuko hivi ni nyumbani. Never forget me, I will never ever trust any man. Hata ile siku nitaolewa, I will never trust any man. Maybe I will be just be there for just sex, to get kids. I will be having my own money. Please God bless me. I don't want to beg from any man. I want to build my house. I want to be paying my bills. Hallelujah. I don't want to ask even a single cent from any man. Hata kama nitakuwa na watoto 100. I will work so hard for my kids not to suffer. Even in relationship, I will never allow my kids to suffer. Juzi tu tumeona Mercy Momanyi amechomwa matiti na kariva between. I will never ever allow my kids to be that desperate. Bwana Yesu asifiwe. Whatever you shall ask in prayer, amini usiamini, you shall have it in Jesus' name. It is written in Mark 23, 11:23, if I'm not wrong. Look at Jeremiah chapter 1 verse 5. It says, "For I knew you before you entered in your mother's womb." Kumaanisha Mungu anakujua. Alikujua hata before uitwe hiyo jina yenye ulizaliwa na ukaitwa, before hata mamangu apewe sperm, apewe hizo, before hiyo sperm ipatane na hiyo ovum, ziende zikuwe fertilized, ziform ni embryos ama ni zygote, whatever. Mungu alikujua even before. Na kuna kawimbo kanasemanga, nanyi mti usiozaa ukatwa, matunda, mti usiozaa ukatwa, matunda yasiyozaa ukatwa. Yaani kuna hiyo wimbo sikumbuki kabisa. Hebu let me just show you an example. Inakuanga hivi, kama hizi branches hazizai matunda unaambiangwa uzikate. Kuna kawimbo kanaimbangwa sikakumbuki, na pia kuna Bible verse sikumbuki. Kama hii haizai matunda unaikata. What am I trying to say? Some people in your life may be in your life and your life might be not, yani unapata life yako haisongi, umekuwa stagnant, hausongi kabisa, umekwama. Because of the people that surrounds you. Cut those people and you will see what will happen into your life. Mti usiozaa matunda ukatwa. So ladies and gentlemen, and choose your friends wisely before I forget. Let me know what you think about it at the comment section. Tumesema wenye walihusika na kifo ya Jane Mwende Mwanzia. Huyu mwanamke mwenye mnaona amevaa blue ndio main suspect ambaye anaitwa Evelyn Wanza Katumbu. Alafu huyu mwenye ako na kofia anaitwa Faith Ndemba Chalo. Upo? Mambo yabadilika. Hey, guys, subscribe, share, like, and turn on the notification bell. Some people have been asking me, oh Catherine, what's wrong? You are not happy. Look at those videos. You did 2 videos. You are not happy. Please tell me, Catherine, what is wrong? I'm happy. I'm happy. And in this life, life is full of ups and down. Ups and down. I'm okay. I'm okay. Even if I'm not okay, I just fake some smile for the sake of my audience. Are we together? I'm okay, guys, and I love you so much.
Thank you so much for your support. I don't take it for granted. And if you are a man out there thinking that, anyway guys, bye bye.